Ndugu zangu, zifuatazo ni sababu 5 ambazo zimewasukuma baadhi ya Wazanzibari kutaka kumwongezea miaka 5 mingine Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wa serikali ya awamu ya 8 Dr. Hussein Ali Mwinyi. Sababu ya kwanza, Wazanzibari walikuwa hawaswali msikiti mmoja wala hawazikani kwa kuendekeza itikadi za kisiasa. Kafu hamziki CCM wala CCM hamziki Kafu. Hapo ndipo mara tu baada ya kuingia madarakani, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alipomuita almarhum Maalim Seif Sharif Hamad, wakajadili ni namna gani wanaweza wakaunganisha wananchi wao na kuondoa tofauti za itikadi za siasa zilizokuwepo. Mwishowe tena kwa kutimiza takwa la kikatiba, ndipo walipofanikiwa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, serikali ambayo imefanikiwa kudumisha amani, umoja na mshikamano. Lakini pili, ameipitiliza ilani ya CCM ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025 hasa katika kipande cha sekta ya elimu. Ilani ya CCM ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025 iliiagiza serikali kujenga madarasa 1500 kwa kipindi cha miaka 5. Lakini Dr. Mwinyi kwa kipindi cha miaka 3 pekee amejenga madarasa 2273 sawa na asilimia 150 ya ilani ya uchaguzi. Maamuzi haya yamesaidia kupunguza mrundikano wa wanafunzi darasani. Lakini pia amedhamiria kuibua sekta ya michezo. Hili linathibitishwa na ukarabati mkubwa katika viwanja vya Amani, viwanja vya Matumbaku na viwanja viwili viwili vitakavyojengwa katika kila wilaya ya Zanzibar. Dhamira hiyo imefanikiwa kuongeza hamasa ya michezo nchini na matokeo yake ni Mlandege kuifunga Simba. Lakini pia amebadilisha mfumo wa afya nchini kutoka kuwa na uhaba wa majengo ya hospitali na vifaa tiba kwa kujenga hospitali katika kila wilaya ya Zanzibar na kujenga hospitali ya mkoa, huku hospitali kubwa ya rufaa Binguni ikidhamiriwa kujengwa. Na bado akawagusa wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo wadogo kwa kuwajengea mazingira mazuri ya kufanyia biashara zao. Hili linathibitishwa na ujenzi wa masoko ya kisasa yanayoendelea kujengwa katika maeneo ya Mwanakwerekwe, Kinyasini na Chuini. Ndugu zangu, la mwisho litawashangaza. Bado ameendelea kuwa na subra na imani juu ya watu ambao aliwaamini, licha ya watu hao kumtukana, kumdhihaki, kumzulia tuhuma na kashfa ambazo hazidirikiki hata kuingia katika akili ya kawaida. Lakini rais huyu ameendelea kuvumilia na kujibu kwa vitendo kwa kujipambanua kuwa yeye ni rais mstahikiwa wa Zanzibar, rais aliyeletwa kwa ajili ya Wazanzibari.